Nakushukuru sana Doris Mollel Foundation kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya hasa katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kipekee kabisa tumpongeze sana Doris Mollel Foundation, yeye mwenyewe Doris kwa kazi anayoifanya, kwa sababu ni mtu ambaye amejitolea kuwasaidia Watanzania na kushikamana na Rais Samia Suluhu Hassan daktari kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma bora za afya, hasa watoto ambao wanazaliwa premature au njiti. Na yeye amesha declare hapa, yeye alizaliwa njiti na ndio maana ameamua kushughulika na hilo jambo. Kwa hiyo tukupongeze sana. Lakini pengine wakati unazaliwa hukujua kama ulizaliwa njiti, lakini baada ya kusimuliwa na wazazi wako ambaye ni muuguzi, basi ukaona kwamba bora ukashughulike na matatizo ya watu ambao wanazaliwa premature. Hiyo pekee ni ibada tosha sana kwako. Kwa hiyo endelea kufanya hivyo, na sisi tunakushukuru sana. Leo umetupatia hivi vitanda 7 na mashine hizi za oxygen kwa ajili ya watoto wetu. Kwa kweli tunakupongeza sana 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 wana Mbeya, na kwa niaba ya wana Mbeya na wana hospitali hii ya mkoa ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, basi sisi hatuna cha kukulipa, bali tunaendelea kukuombea uendelee kutusupport kama Mbeya kuhakikisha kwamba tunapata vifaa vingine kama alivyosema daktari hapo kwamba pamoja na hizi ambazo unatupatia leo, lakini bado tuna unit zingine ambazo zinahitajika. Kwa hiyo usichoke kutusapoti, endelea kuungana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta mafanikio makubwa kwenye sekta ya afya, na sisi tukuahidi tu kwamba kwa safari hiyo umeianza katika mkoa wa Mbeya, tutaendelea kutambua jitihada zako kwa vitendo. Tutakushukuru na tutakuandikia barua ya shukurani na cheti cha shukurani kwamba umetusapoti vizuri katika hospitali yetu ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia nisisitize kwamba vifaa hivi mvitumie vizuri, vikatumike vizuri, kwa sababu ukishapewa kitu kwamba hata kesho akifika akikute bado kinatumika vizuri. Sasa akifika anakuta hakitumiki tena vizuri na kimechakaa, hakijatunzwa vizuri, tutakuwa tumemvunja moyo. Kwa hiyo niwaombe mganga mkuu wa mkoa, kaimu Moi na katibu wa afya wa mkoa, basi simamieni vifaa hivi viweze kutumika vizuri ili tuweze kuokoa maisha ya watoto njiti au premature, ili tuendelee kutengeneza kizazi cha leo na cha baadaye.
Kama mlivyonitambulisha, mimi naitwa Doris Mollel, yaani ndio Doris Mollel mwenyewe mwenye hiyo taasisi ya Doris Mollel Foundation, na kazi yangu kubwa kupitia taasisi yetu sisi ni kusaidia serikali kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Tunafahamu kadri siku zinavyozidi kwenda, watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanazidi kuongezeka. Bado takwimu haziturudishi nyuma kwamba idadi inazidi kupungua, na kama inazidi kuongezeka, jitihada nyingi za wadau wengi inabidi ziendelee kufanyika. Taasisi yetu imeanza miaka 8 iliyopita na tunafurahi kwamba tunavyosherehekea mwaka wetu wa 8 mwaka huu, tunafanya kazi kubwa ya kuendelea kuchangia vifaa tiba vya kusaidia kuboresha ama kuanzisha huduma kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa siku hii ya leo taasisi yetu imekuja kuboresha huduma ambayo tayari kwa nguvu kazi ambazo mmefanya hapa mkoa wa Mbeya mlishaanza wenyewe na mnaendelea. Sisi tumekuja kuongezea tu nguvu ya kuweza kuboresha huduma hii kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na kama mnavyoona tumewaletea vitanda 7, tumewaletea mashine za oxygen 2 ambazo zinaweza kuwahudumia watoto 4 kwa mpigo. Ndio maana unaiona mashine moja ina chupa 2. Kwa hiyo hapo jinsi zilivyo, ukipata changamoto ya mtoto ambaye anashindwa kupumua mwenyewe, wakiwa 4 wanaweza kuendelea kupata huduma hiyo. Na uzuri wake ni za kutembea, kwa hiyo unaweza ukaihamisha ukaenda nayo sehemu yoyote na kumpa mtoto huyo huduma. Na imani kwamba kwa idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa Mbeya hapa, uwepo wa hivi vitanda vinaweza kusaidia nyie kuendelea kuboresha utoaji wa huduma hiyo ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, na huwa nafurahi sana kuambia watu wengi kwamba watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanaishi wakipatiwa mazingira bora. Na moja kati ya huduma bora ambazo inabidi tuhangaike sisi wote kuwapatia ni uwepo wa vifaa tiba vya kutosha na sehemu sahihi ya kuweza kuwahudumia ili wahudumiwe kwa muda stahiki wanaohitajika. Ili kama mtoto akitoka na changamoto yoyote ndani ya yale masaa 24 aweze kupata huduma hiyo. Na kazi hii huwa siifanyi peke yangu, huwa nafanya kazi na wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kuchangia vifaa hivi pamoja na sisi. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana JS Africa ambao wamekuwa wadau wetu kwa mara ya kwanza na ndio tumekuja nao hapa Mbeya, na Taasisi yetu ambayo kikawaida kila mwaka tukipata vifaa vinavyozidi, yani vinavyoongezeka kuliko vile ambavyo tumeviomba, huwa tunachagua sehemu ya kupeleka. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba leo tumekuja kumuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mbunge, mkuu wetu wa mkoa, naye alinitafuta sana akanisihi sana nije hapa kwa ajili ya kusaidia hospitali hii, na nafurahi pia nilipata wasaa wa kushawishika kupitia mama yangu ambaye nilikutana naye, nimesahau jina lake, lakini nilikutana naye miaka zaidi, Mama Priska, nilikutana naye miaka zaidi ya 5 iliyopita. Nilikuja hapa akaniambia, mwanangu Doris, usisahau kurudi tena Mbeya. Nakumbuka wakati nilikuja kwa ajili ya kupeleka mashine chache za oxygen kule Songwe. Na tulivyopeleka kwa kweli nikajiona mimi mwenyewe kwamba nina kazi kubwa ya kurudi hapa tena na kuboresha huduma. Kwa hiyo nimekuja na natumai mtanitumia vizuri. Natumai mkinitumia vizuri ina maana wilaya zote za mkoa wa Mbeya utaweza kupata huduma hii ya watoto wanaopata changamoto ya kuzaliwa kabla ya wakati kwa ufasaha zaidi. Yaani shida yetu sisi kama taasisi tunatamani kupunguza idadi ya rufaa ambazo zinatoka huko wilayani kuja hapa mkoani ili tuweze kutoa quality health kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Kwa jina naitwa Alinanusa Kasililika, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, lakini pia vile vile ni mkuu wa idara ya kitengo cha watoto. Labda kwa ufupi nikisema kwamba idara ya watoto katika hospitali yetu ya mkoa ilianza mwaka 2015 ambapo tulianza tu na idara ya watoto wakubwa, na nikizungumzia watoto wakubwa ni wale watoto kuanzia mwezi mmoja mpaka kwa hapa kwetu ni mpaka miaka 15. Miaka miwili baadaye, kutokana na uhitaji kama mkoa wa tatizo kubwa la kuongezeka kwa watu wanaojifungua kabla ya wakati, na mzigo ulikuwa mkubwa sana katika hospitali ya kanda, iliweza kufunguliwa kitengo cha watoto maalum kwa ajili ya watoto wachanga ambapo kilifunguliwa mwaka 2017, na tulianza mwanzo kwa kupokea kama wagonjwa wawili kwa wiki nzima, mnakaa na wagonjwa wawili, lakini hivi sasa ninavyozungumza kwa mwezi tukizungumzia tu watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati tunapokea sio chini ya watoto 25 mpaka 50. Na kitengo kizima cha watoto wachanga kina bed uwezo wa vitanda 37. Na ukiona idadi nimetoka kuitaja hapa, tunapokea watoto ambao tu ni njiti ni 25 mpaka 50 kwa muda wa mwezi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa siku roughly inaweza ikawa ni 5 mpaka 8 hivi kwa siku. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hivi vitanda vinaenda kuwa msaada mkubwa, kwa sababu kuna kipindi tunalazimika kuwalaza watoto ambao ni njiti wawili wawili. Na moja kati ya vitu ambavyo tunashauriwa sana katika kuboresha afya ni kuweza kuwapatia angalau hawa watoto kila mmoja kitanda chake ili kuweza kupunguza uwezekano wa magonjwa ya kuambukizana. Kwa hiyo kwa kupatiwa hivi vitanda kwa kweli vinaenda kuwa msaada mkubwa sana katika kuboresha swala zima la afya na ubora wa huduma kwa hawa watoto wetu. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa ajili ya hili kitu ambacho kimeenda kutokea. Lakini pia vile vile kwa hawa watoto wachanga, changamoto kubwa hasa ambao wanazaliwa kabla ya wakati, katika changamoto kubwa ambayo wanaipata na inasababisha katika vifo ni katika swala zima la masuala ya upumuaji. Kwa hiyo kwa sisi tena kuweza kuongezewa mashine ya ambayo ya oxygen ili kuweza kusaidia tatizo la upumuaji ni kitu ambacho ni kikubwa na kinaendelea kwenda kuboresha huduma ya afya katika swala zima la watoto hawa ambao wanazaliwa njiti. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kukushukuru sana Doris Mollel Foundation pamoja na uongozi wa mkoa na Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zenu, na zote hizi ni endelezo la jitihada ambazo tayari awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan umeendelea kuonyesha katika swala zima kupitia Wizara ya Afya katika swala zima la kuwekeza katika afya.